Wasahlan wa marhaban bikum fi mubarati lyaum, natamana lakum mushahidatan mumta. Ujambo na karibu sana katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Aman Karume Arusha, katika mchezo wa NBC Championship League raundi ya tatu na kutanisha Mbuni Football Club dhidi ya Stand United. Kamisa mchezo huo unaongoza vipande vya pande zote mbili kuingia uwanjani ni Said Tito kutoka Dar es Salaam anaongoza vikosi vya pande zote mbili kuingia uwanjani. Mbuni Football Club wamevalia jezi nyekundu huku kikosi cha Stand United wakiwa wamevalia jezi za kijani zenye michirizi hivi. Lakini mwamuzi wa mchezo huu, mwamuzi wa kati ni Haji Vemba kutoka Mwanza, huku line 1 Ramadhani Ibrahim kutoka Dar es Salaam na line 2 ni Consolata Lazaro kutoka Mwanza na fourth official ni Anita Kisoma kutoka Arusha. Mchezo huu unakwenda kuweka kumbukumbu, wachezaji wote wakiingia uwanjani vyema, lakini kwa upande wa kikosi cha tactician Leonard Budeba pia akiwemo kikosini mlinda mlango Peter Manyika Junior, na wana historia nzuri Stand United kutoka katika mchezo uliopita wakishinda michezo miwili mutawalia na wamevuna alama 6 kwenye msimamo wa NBC Championship League, huku Mbuni Football Club wakiwa na alama 4 baada ya ushindi mmoja na sare katika mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold, na sare walipata hapa hapa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Aman Karume Arusha. Hivyo wana kibarua kigumu mbele ya timu ngumu Stand United ambao wameshinda michezo miwili na kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa NBC Championship League. Ni msimu mpya, ni msimu wa ushindani wa namna yake. Mimi ni Yasin Abubakari Majengo na hapa ni TV3, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Tuone mchezo huu kati ya wababe wawili, Leonard Budeba dhidi ya mwalimu wake Abdul Mingange. Mwaka 2007 mwalimu huyu alimfundisha kozi ya kwanza kabisa ya ukocha Leonard Budeba, hivyo anakiri kukutana na mwalimu wake wa zamani na wanacheza soka linalofanana, falsafa zao zinafanana. Kocha Abdul Mingange pamoja na tactician Leonard Budeba wote wakiwa na philosophy zinazofanana za kucheza mpira wa pasi nyingi. Nani ambaye atakwenda kuibuka kidedea ndani ya raundi hii ya tatu? Tutaona hapa mchezo huu ndani ya dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Kama ilivyokuwa kawaida, akianza kwenye milingoti mitatu ya chuma akiwa nyumbani Peter Manyika Peter, lakini pia akiwemo kikosini mchezaji mahiri Bukaba Po Bundala. Na hao ni wachezaji wawili ambao waliwahi kucheza kwenye club kubwa na club kongwe Simba Sports Club, wakikutana tena kwenye majukumu ya NBC Championship League. Po Bukaba Bundala pamoja na Peter Manyika Peter kwenye vipindi tofauti tofauti. Kamisa wa mchezo Saidi Tito akiwa na waamuzi wakati Haji Vemba mwamuzi kutoka Mwanza na line 1 Ramadhan Ibrahim kutoka Dar es Salaam, line 2 Consolata Lazaro kutoka Mwanza na fourth official Anita Kisoma kutoka Arusha. Wamekubaliana kwenda kuzisimamia vyema sheria 17 za soka. Morali ni ya juu kwa Mbuni Football Club wakiwa na tactician Leonard Budeba, wakiona ni kwa namna gani mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold waliruhusu bao dakika za jioni kabisa, dakika ya 80 wakiruhusu kufungwa bao, lakini kumbukumbu safi kwa Peter Manyika Peter ambaye alihakikisha timu yake inapata alama moja mbele ya timu ngumu Geita Gold, lakini wakishinda mara mbili mutawalia kikosi cha Stand United na wakiweka kumbukumbu nzuri ya kushinda away dhidi ya Kiluvya. Hivyo wameshinda mchezo mmoja wakiwa away, mchezo mmoja wakiwa nyumbani. Tuone kama mchezo huu atakwenda kurejea pale ambapo wameishia, lakini huu ni uwanja mgumu mbele ya Mbuni Football Club ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michezo tofauti tofauti ambao wamekuwa wakicheza hapa. Tuone kama watakwenda kutamba hapa dhidi ya Abdul Mingange. Tuone utakuwa ni mchezo wa namna gani. Lakini huu ni msimu wa pili mfululizo matangazo yao unapata mubashara kabisa kupitia TV3, brand kubwa ya michezo na burudani. Ni mwendelezo wa burudani kubaki nyumbani, mwendelezo wa burudani kubaki kwenye kisimbuzi cha Star Times. Unapata matangazo mubashara kabisa. Dakika chache kutoka hapa tutakwenda kuona mtiririko wa dakika 45 kipindi cha kwanza utakuwa vipi mchezo wa raundi ya tatu NBC Championship League. Tunaanza safari Ya dakika 43 kipindi 45 kipindi cha kwanza, mchezo wa raundi ya tatu NBC Championship League. Ramadhan Ibrahim kutoka Dar es Salaam amepuliza kipenga chake. Mimi ni Yasin Abubakar Majengo, tuone dakika hizi 45 kipindi cha kwanza zitazungumza kitu gani. Kwenda kutakata katikati ya uwanja, Best Eliud Kamela. Ni Mbuni Football Club kwenye umiliki wa boli. Mpira umeanza na kasi ya namna yake. Ayub Shaban Laiza poteza mali ile kwa William Mwingwa. Bwana anacheza vizuri tena. Rishdi Hassan Kihedu ameupata mpira. Stand United jaribu kuondoka pembeni ya uwanja sasa, lakini amezidiwa maarifa moja kwa moja kwa Peter Manyika Peter Junior. Ayub Shaban Laiza cheza na Peter Manyika, Po Bukaba Bundala, Peter Manyika, Ayub Shaban Laiza ucheza mpira mrefu, umefanikiwa kuudhibiti. Ni safari nafanywa pembeni ya uwanja sasa. Jezi nambari 12 Emmanuel Julius, bado Emmanuel Julius kwenda kuzunguka, toa mpira nje ule maridadi kabisa. Boniface Shaban wanapata mpira wa faida Mbuni Football Club, narusha haraka haraka tena. Emmanuel Julius weka cross moja kwa moja kwa Ismail Saleh na Kapi. Mchezo wa mpira mrefu sana mbele, anatoa mpira mengi sana kwenda kuona mauzauza pale Peter Manyika Peter, lakini amefanikiwa kuondosha mpira kwenye eneo la hatari. Emmanuel Julius Matango cheza na Michael William Mwingwa. Michael William ameamua kurejesha kwa Peter Manyika Peter, Po Bukaba Bundala, Michael William Mwingwa, Bukaba Bundala Po cheza mpira mrefu sasa kwenda kuzunguka uzuri. Advent Pius Joseph Chonya, mali imekataa na Noah Mali Msenda Amri Msenda kwenye eneo la hatari. Nani safari waifanye Stand United sasa kujenga shambulizi tena pembeni ya uwanja, lakini anasimama uzuri Michael William Mwingwa na kuondosha mpira ule kwenye hatari. Mpira umeanza kwa kasi na kocha Abdul Mingange amesema wana kila sababu ya kupambana kupata ushindi katika mchezo huu, na kama watafanikiwa basi ni alama 9 kibindoni baada ya michezo mitatu. Lakini kama Leonard Budeba ataondoka na ushindi ni alama 7 kibindoni baada ya michezo mitatu, sare moja na ushindi michezo miwili, kama wakipata ushindi katika mchezo huu. Michael William Mwingwa weka katikati, amezunguka vizuri tena, tafuta namna ya kuiweka mali, lakini tayari Kasim Omari Saleh, jezi nambari 10 mgongoni, amefanyiwa ndivyo sivyo, mbali kidogo eneo la 18, lakini kwa mpigaji maridadi basi anaweza kufanya jambo. Richard Hassan Kihedu, jezi nambari 5 mgongoni, amesogea kuona kama anaweza kucheza mpira sambamba na Naku James Kazimoto, lakini imeondoka. Wote ni wawakilishi wazuri kwenye mipira ya namna hii. Amemwachia Rishen Hassan Kihedu akipanga ukuta vizuri Ismail Saleh na Kapi. Tuone kama ataucheza mpira kwa maridadi. Richard Hassan Kihedu, zungusha ile, babatiza ukuta. Richard Hassan Kihedu, mpira umekwenda nje. Ni faida bado kwa Mbuni Football Club. Emmanuel Julius Matango anarusha mpira haraka haraka kwenda kuzunguka na mpira ule, ameamua kuhamisha upande. Michael William Mwingwa cheza pasi vizuri. Michael William Mwingwa amechukua kwanza, wa pili, pitisha mani katika nafasi nzuri, ondosha mpira ule kwenye eneo la hatari.
Wameutawala mchezo dakika hizi za mwanzo, vijana wa Leonard Budeba wakiendelea kutakata, lakini sasa ni vijana wa Abdul Mingange. Mliki wa mpira bado huko kwa Mbuni Football Club, ameamua kuhamisha upande wa pembeni sasa. Emmanuel Julius weka pasi chini chini, imekataliwa, mpira umekwenda nje, ni kona. Na kwenda panda mpira wa kurusha Emmanuel Julius Matano, si kona, ni mpira wa kurusha kwenda kurushia mbali mpira, lakini ishara imekwenda tu nje. Mpira amejitahidi kurusha, lakini kurusha kwake hakujazaa matunda chanya, na moja kwa moja mpira umekwenda nje. Anakwenda kucheza mpira Ismail Saleh na Kapi. Ismail Saleh cheza mpira mrefu, Michael William Mwingwa cheza mpira vizuri tena pembeni ya uwanja, akijaribu kuondoka, kaingia kwenye eneo zuri, bado anapambana, kinamuondosha mpira Stand United. Pembeni ya uwanja sasa, jaribu kutengeneza shambulizi. Stand ataka kuweka ndani kumtafuta Venance Joseph Ludovic, imekataliwa. Amekwenda kuwekwa chini Naku James Kazimoto na kadi ya manjano moja kwa moja amekwenda kuitoa mwamuzi wa kati, alikwenda kuingia ndivyo sivyo Charles Raymond Komanya akimchezea madhambi Naku James Kazimoto, na ameamuru mpira wa adhabu wapate kikosi cha Mbuni Football Club. Ameamua kucheza mpira mrefu moja kwa moja, lakini tayari Rashid Hassan Kihedu peleka mpira pembeni yule, jaribu kupambana lakini mpira umekwenda nje. Unafaidika na pigo la kutenga Pobu Kaba Bundala, Ayubu Shaban Laiza, Michael William Mwingwa, Bukaba Po Bundala, cheza na Manyika Peter Junior, Emmanuel Julius, touch yake ni nzuri lakini haijawa na faida, kwenda kuweka kwenye deep freezer. Paul Bukaba anaondosha mpira kwa nguvu. Michael William Mwingwa anaokosa mpira na anafanya shambulizi tena akiondoka kwa offside. Nasoro Idi Kanyagu, jezi nambari 17 mgongoni. Naanza haraka haraka Bukaba Po Bundala. Michael William Mwingwa amehamisha upande akimtafuta Emmanuel Julius Matango, lakini mpira umekwenda nje, imekuwa ni mrefu. Leo maarifa makubwa amewekwa upande wa pembeni alipo Emmanuel Julius Matango, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa haijawa na accuracy ile ambayo wanaitaka. Mipira mingi ambayo amekuwa akiicheza, mchezaji mwenye kasi, lakini bado hajapata kodi ya kufungua upande wa pembeni kuelekea alipo Ismail Saleh na Kapi. Yuko chini Abdul Asabu Abdul, na anakwenda kucheza mpira wa kutenga Boniface Mhungwa Shaban. Boniface Shaban meweka mpira mrefu sana ndani, lakini Pobu Kaba Bundala anasema nayo, anaondosha kwenye hatari kwenda kupambana na mpira ule. Advent Joseph Chonya, marejesho tena ndani, kiingia Venus Joseph Ludovic, amefanikiwa kucheza mpira Nasor Idi na Emmanuel Chacha Mwita.
Sele unashuti vibaya, kamera sijui imewekaje sasa, mara imekaa upande.
Venus Joseph Ludovic cheza mpira mrefu pembeni tena, kijaribu kuondoka, lakini tayari kwenye himaya Ismail Saleh na Kapi. Maridadi kabisa, anaanza mpira haraka haraka ule, hakuna kuchelewesha muda.
Piga mapito ya
Andrew William Gabriel
wide. Yaani tuliza kamera ilegeze, usilegeze sana.
amehamisha upande, lakini anacheza mpira ule maridadi kabisa Emmanuel Julius Matango, na mpira umekwenda nje.
Iwe na ugumu mgumu. Yaani Ngozi katulia kakushinda. Kwa hiyo jitahidi kamera yako itulie.
Boniface Shaban,
Ngozi punguza mambo kidogo. Joshua tulia, hiyo ni niko na wewe Joshua. Ngozi safi, mambo tulia vizuri. Ngozi kaelewa somo sasa hivi. Huo ndio mpira unatakiwa ushutiwe hivyo Ngozi sasa hivi.
Peter Manyika Peter,
Concentrate kwenye mpira.
build up nyuma na Pobu Kaba Bundala wakiweka pressure. Venance Joseph Ludovic amekwenda kuzunguka sasa, Naku James Kazimoto, Best Eliud Kamela
Punguza mambo.
amecheza pembeni kule, amedhibitiwa vizuri,
Ingia ndani kule usiache mpira, ingia ndani, ingia ndani kidogo.
imewekwa cross ndani, akikimbilia mpira ule katika eneo zuri, lakini Advent Pius Joseph Chonya, inakuwa ni faida. Ismail Saleh na Kapi amecheza mpira mrefu mbele kule, moja kwa moja kwa Peter Manyika Peter.
Ngozi
Wanaanza tena haraka haraka, Ayub Shaban Laiza cheza na Pobu Kaba Bundala. Ayub Shaban Laiza tena taratibu akicheza, amepitisha mali ile katikati ya uwanja, amewekwa chini Naku James Kazimoto kwenda kufanya madhambi na wafaidike na mpira Stand United. Boniface Mhungwa Shaban anautenga mpira akisema mimi nauleta hapo ulipo.
Ngozi onyesha onyesha goli, Ngozi onyesha goli, Ngozi onyesha goli.
Boniface ameweka moja kwa moja, rahisi kabisa kwa Peter Manyika Peter. Pobu Kaba Bundala cheza pasi chini chini, imekutwa kwenye mwendo akiwa upande wa pembeni. Sasa anapambana kujaribu kuingia kwenye eneo zuri, Naku James Kazimoto amewekwa chini. Mmoja anatoa faida kwa kikosi cha Mbuni Football Club kwamba hiyo ni kona. Alikuwa pale line 2 Consolata Lazaro kutoka Mwanza, lakini yuko chini akiendelea kugaragara na Consolata. Pia mimi nimeona vizuri, vipi huwezi kuendelea na mchezo uje utibiwe? Yuko chini mchezaji mmoja wa Stand United, lakini ameamua kujikakamua kucheza kiume. Hakuna namna, kumwagika jasho lazima, shida lazima. Kumbuka Mbaraka Mwishe. Haya, meweka cross ndani, imekataliwa. Ndosha mpira kwenye hatari. Stand United jaribu kutengeneza shambulizi sasa, build up nyuma tena Stand United weka mpira pembeni kule, Andrew William Gabriel cheza taratibu, meweka pass chini chini kumtafuta Venance Joseph Ludovic. Mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Rastaman Venance Joseph Ludovic, na iwe faida kwa kikosi, benchi la ufundi la kikosi cha Stand United wakifikiri jambo Na amesimama kocha mkuu Abdul Mingange, huwezi kumuona hapo kwa sababu moja haikai, mbili haikai. Cheza dhidi ya kijana wake Leonard Budeba mwaka 2007 akimpa kozi ya kwanza kabisa ya ukocha.
Goli
Ni mwalimu wa mpira lakini mkufunzi
mpaka nitaje.
akitoa maelekezo ya ukocha pia kwa vijana tofauti tofauti. Kijana wake pia akiwa Leonard Budeba, weka ndani, lakini imekuwa ni kubwa, imekwenda nje. Moja ya kijana wake ni Leonard Budeba. Inakuwa ni ngumu sana mkikutana mnaofahamiana. Abdul Mingange ameshinda mchezo wake yote miwili NBC Championship League na alama 6 kibindoni, lakini Leonard Budeba akitoa sare mchezo mmoja na akishinda mchezo mmoja pia. Raundi ya tatu na ni mwendelezo wa kupata michezo NBC Championship League mubashara kabisa kupitia TV3, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Michezo unaipata kwa weledi kabisa kupitia TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times. Haya, anaingia kwa haraka sasa Venance Joseph Ludovic. Venance Joseph kutana Pobu Kaba Bundala kitasa ya boli. Sura ya kununa, sura ya kazi, kuita sura ya roho mbaya. Ubaya ubaya, kuna namna unapokuwa uwanjani basi unatakiwa kuweka sura ya nditi, kunta kwa kunta, ngada kwa ngada. Pata kona Stand United, kila kona huwa na bahati yake. Tuone kona hii kwa Stand itakuwa na bahati gani? Zungushwa kona ndani kubwa, gongwa kwa kichwa ile katika eneo zuri, lakini wa kwanza anakuwa ni Peter Manyika Junior. Alipanda juu Charles Raymond Komanya kwenda kupambana.
Wale juu, yani inatoka inatikisika tikisika, yani kama yale huko watumishi,
Kimbilia mpira Emmanuel amefanikiwa kuingia kwenye eneo zuri, lakini dhibitiwa maridadi kabisa. Achukua mpira Venance Joseph Ludovic. Ismail Saleh na Kapi amewekewa pressure na kuutoa mpira nje. Michael William Mwingwa cheza mpira ule kuzunguka best Eliud Kaemela na James Kazimoto. Tambaliza kwa Rishdi Hassan Kihedu. Cheza mpira amewekwa chini, mwamuzi anatoa faida kwa Mbuni Football Club. Amechukua mpira jezi nambari 17 Naku James Kazimoto anasema hii ni achiwe mimi, lakini pia kipango kutoa wake vyema Ismail Saleh na Kapi, mbia weka hapo, wewe kaa hapo. Tayari ameruhusiwa kucheza Naku James, weka ile daka uzuri kabisa Ismail Saleh na Kapi. Manuel Julius tenga mpira akiingia kwenye eneo zuri, weka pasi maridadi katika eneo zuri, ondosha mpira kwenye hatari, toa mpira Abdul Asab Abdul, arusha mpira ndani tena, tengeneza mali vizuri sasa, amewachia mpira Emmanuel Julius, pasi nzuri ndani, hakuna mchezaji yoyote wa Mbuni Football Club. Abdul Karim Hudat, Bukaba Po Bundala, Michael William Mwingwa, weka cross ndani, hakuna mtu, amefanya pressing babu kubwa. Naku James Kazimoto ni bull striker, anakwenda kuhakikisha pressing yake ni ya hali ya juu, anataka kuhakikisha haya. Inachezwa tena sasa, kitaka kufanya jambo hili Kasim Omari Saleh taratibu, cheza mpira pembeni ule, ameupata Richard Hassan Kihedu, weka pasi chini chini kumtafuta Kasim Omari Saleh, imekataliwa. Ungemkuta Abdul Karim Hudat, basi mambo yangekuwa mengine. Cheza mpira haraka haraka, Ismail Saleh na Kapi kwenda kucheza, anaingia kwenye eneo zuri tena, Venance Joseph Ludovic komba ndani vizuri tena, moto mpira pembeni ule, weka cross kubwa ndani, yes! What a goal! Mekwenda kuweka mpira kambani maridadi kabisa,
Benchi la ufundi.
mpira umekwenda kujaa wavuni. Cross nzuri ambayo imechezwa ikapeleka mpira moja kwa moja kwenye kamba, wanapata goli la uongozi Stand United. Umetanguliwa kikosi cha Mbuni Football Club Stand United. Pobu Kaba Bundala cheza mpira mrefu unagongwa tena kwa kichwa. Manuel Julius
Uko hivi. Nisikilize basi niongee na mimi sasa.
kwenda kurusha mpira, Abdul Karim.
Mimi nimekuruhusu unaenda kwenye sasa wala sio ustaarabu. Hii tabia ulianzishaga na mtu mmoja anaitwa Jama.
Wanazungumza jambo wachezaji wa Stand United na mwamuzi wa kati,
Hapana, yaani haya mambo yanajirudia tu, sitaki
kina wanataka kufanya mabadiliko. Kuna jambo limetokea,
nilikuminya kuzurura. Ila mimi sitaki mambo ya kusimama.
wakizozana na mwamuzi wa kati wachezaji wa Stand United, kuna jambo hawajaridhishwa nalo,
Kitu kizuri kabisa. Sio kila kitu kinachoombwa tu. Hapana, sitaki. Utakuwa ni usenge. Tabia gani umeanzisha?
wanazungumza na fourth official pia,
Tabia gani bana hiyo?
jambo gani ambalo halijakaa sawa. Wachezaji wa Stand United wanakuwa mbogo,
Unaona unavyong'ang'ania kwenda kwenye mambo ya kisenge, mambo ya kurudi saa 7 usiku. Kwa nini unang'ang'ania? Kwa nini unalia kwa sababu ya mambo ya kipumbavu? Wewe una akili wewe mwanamke wewe? Yaani unaenda kulia kivita. Yoshua, tulia basi, tungoje shote Yoshua. Tulia kaka, tulia kaka.
wanazozana na wamekaa chini wachezaji wa Stand United, na jambo halijakaa sawa, wakiweka vizuri pia mavazi yao,
Hata ungeniomba sio
wakijaribu kuweka pia soksi zao wamezivua na wanavaa tena. Jamaa wana shida. Sijui ni kitu gani ambacho wanafikiri Stand United, lakini Naamua kubadilisha namna ya uvaaji wa soksi. Rashid Kihedo, Kihedo Rashid cheza mpira ndani ule, miliki kandanda vizuri kabisa, chanja kwa nguvu sasa. Juventus Fabian tuliza mpira maridadi kabisa, pasi kibao ndani kule kumtafuta Emmanuel Julius Matango, weka cross ndani, ondosha mpira ule, kisikia la kuchumpa la kumpara Charles Raymond Komanya
Polo ya juu nipe goli, polo ya juu nipe goli, polo ya juu.
akwenda kurusha mpira tena ndani, imedondoka kwenye eneo zuri, ameondosha Stand United.
Kwenye goli tukatulia, polo ya juu.
Rashid Hassan Kihedu
Ngozi kama mchawi.
amecheza mpira mrefu sasa tena, amedhibitiwa kwa kichwa. Peter Manyika, Peter,
Polo
mpira wa kurusha.
leta kweli
Richard Kihedu weka cross na katika nafasi nzuri, weka ndani ile, toa mpira ule. Ismail Saleh na Kapi Naku James Kazimoto amekataliwa. Cheza mpira mrefu tena mbele, taratibu akicheza Venus Joseph Ludovic, dhibitiwa na Pobu Kaba Bundala, ndosha mpira kwenye hatari, kwenda kuzunguka, amefanya madhambi Michael William Mwingwa akimchezea madhambi Nasro Idi Kanyagu. Mmoja anasema weka mpira hapa. Benchi la ufundi la kikosi cha Mbuni Football Club akionekana Bravo Bakari Hassan, Dismas Said pamoja na Hassan Charles Mwasapili. Weka ndani lakini daka vizuri tena Peter Manyika Peter. Mchezo wa mpira mrefu tena mbele huku Anderson Sawaka mchezo wa madhambi, faida iwe kwa Mbuni Football Club. Leonard Budeba amegeuka kuwa mtumwa. Tuone kama atageuka kuwa mtumwa ambaye atakuwa mfalme kama ambavyo aliwahi kufanya King Jaja of Football.
K iko
Michael William Mwingwa kwa ndani, gonga kichwa kile cha kuparaza, lakini hakikuwa na nguvu mbele ya Ismail Saleh na Kapi.
5300.
Cheza mpira Ismail Saleh na Kapi, mpira. Mungu akupe nini? Katika nafasi ya peke yako unakosa mpira wa wazi. Ayubu Shaban Laiza. Tengo tena pembeni sasa. Chanja bwa nguvu sasa Abdul Karim. Abdul Karim weka cross katikati ile. Amefika na James Kazimoto amefanyiwa madhambi, mwamuzi anasema ni foul ielekezwe kwenye kikosi cha Mbuni Football Club. Achukua mpira ule Michael William Mwingwa. Kila mtu anaomba msati Kasim Gabo. Naye pia anasema mimi naweza kucheza hiyo, nipatieni. Wanapata mpira wa kutenga mbali kidogo na eneo la 18 kikosi cha Mbuni Football Club. Yuko nyuma ya mpira Juventus Fabian anarudi hatua chache nyuma. Juventus sentimita kadhaa tu, mpira umekwenda nje. William Mwingwa, Leonard Budeba weka mpira mrefu mbele ule, gongwa tena.
Imefunikwa. Ni mpira wa adhabu kwenye eneo zuri, si penalty, lakini ni mpira ambao unachezwa kwenye eneo zuri. Ili jina la Bukaba Po Bundala wakati mwingine linanitatiza na jina la kocha mkuu Leonard Budeba, hayafanani, lakini linaniingiza matatizoni. Wakati mwingine unataka kutamka Bukaba Po Bundala, unasema Leonard Budeba. Kama ilivyokuwa kawaida, ulimi hauna mfupa, basi kuteleza kupo. Tukasema vipi tena Leonard Budeba kama mchezaji? Hapana, alikuwa ni Bukaba Po Bundala. Kwenye eneo zuri anapata mpira wa kutenga Mbuni Football Club. Kwa namna ambavyo alicheza mpira wa kwanza Juventus Fabian, basi kuna kila ulazima pengine wa kumpatia, na namuona jezi nambari 27 mgongoni yuko pale. Wanajipanga kikosi cha Stand United kuzuia jaribio hili la Mbuni Football Club. Richard Hassan Kihedu, Juventus Fabian wako pale, ameruhusu kucheza mpira. Richard Kihedu, mpira kwenda juu kidogo. Kisicho riziki hakiliki. Kadi ya manjano kwenda kutoa kadi ya pili ya manjano kwa Stand United. Ruhusu mpira kuchezwa. Anaanza haraka haraka Emmanuel Julius, weka mpira ndani katika nafasi nzuri, mpira chini chini umekataliwa. Bwili Melia ondosha mpira kwenye hatari. Pobu Kaba Bundala merejesha kule kule ulipo. Emmanuel Julius, Naku James weka ndani, ile imekataa. Imefunikwa mkwaju wa penalty dakika za jioni kabisa. Mbuni Football Club anapata mkwaju wa penalty katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Kaluta Arusha. Dakika za lala salama. Goma limewekwa kati na mwamuzi amesema hiyo ni penalty na mpira uwekwe hapo. Kabla ya mchezo, wakati nikizungumza na kocha wa Stand United Abdul Mingange, yeye alisema kwa sababu hivi sasa mchezo huu unaonyeshwa, basi makosa mengi yatakuwa yamepungua na yatabaki tu makosa ya kibinadamu kwa marefari. Lakini kwa hii amesukuma kwenye penalty box Haji Vemba kutoka Mwanza amesema huo ni mkwaju wa penalty na iwekwe hapo, tuta lichezwe, tuone kama itakwenda kuzaa matunda kwa kiasi gani kwa upande wa Mbuni Football Club. Mpira amechukua bull striker Naku James Kazimoto akimtizama Ismail Saleh na Kapi akihesabu kucheza mpira ule wa ziada, na ni adhabu kubwa ambayo amepata Mbuni Football Club. Naku James Kazimoto akihesabu miguu kumtizama Ismail Saleh na Kapi. Tuone mchezo huu utakuwa vipi na tuone kama itakuwa ni faida kwa Mbuni Football Club. 1, 2, 3. Naku James Kazimoto ameruhusiwa kucheza mpira. Naku James Kazimoto, cheza golikipa Ismail Saleh na Kapi. Kama Mungu hajapanga kukupa basi utopata, hata iwe vipi.
Baada ya kupata mkwaju wa penalty umetolewa, cross nyingine tena ndani, anadaka vizuri kabisa Ismail Saleh Nakapi. Hata iwe vipi, kama Mungu hajapanga kukupa huwezi kupata. Unaweza ukaonyesha jitihada nyingi, lakini kisicho riziki basi hakiliki. Mchezo uliopita Peter Manyika Junior alitoa mkwaju wa penalty na Ismail Saleh Nakapi nao ametoa mkwaju wa penalty naye. Haya, wanapambana tena, weka chini chini ile, mshindwa kufunga penalty, utaweza hiyo? Ismail Saleh Nakapi, simama imara. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Aman Kaluta Arusha. Mchezo wa raundi ya tatu NBC Championship League, wanapoteza wakiwa nyumbani Mbuni Football Club. Stand United wanashinda michezo mitatu mfululizo baada ya mchezo wa raundi ya kwanza, ya pili dhidi ya Kiluvya na mchezo wa tatu dhidi ya Mbuni Football Club, lakini ni mchezo wa pili kushinda wakiwa kwenye uwanja wa away baada ya mchezo dhidi ya Kiluvya. Maasalam. Baada ya dakika 45 za pili ni dakika 90 kwa ujumla, lakini shujaa wa mchezo anakuwa ni Ismail Saleh Nakapi ambaye ametoa penalty ya Naku James Kazimoto na kuhakikisha alama tatu muhimu kwa Ismail Saleh Nakapi, akihakikisha alama tatu muhimu kwa kocha Abdul Mingange. Mimi ni Yasin Abubakar Majengo, tukapata tathmini ya dakika 90 kwa ujumla kutoka kwa makocha. Tuambie mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani na pengine ni wapi ambapo mwalimu wako amekuzidi maarifa hii leo kimbinu?
Wakati mwingine ni matokeo tu ya mpira. Lazima tuheshimu matokeo ya uwanjani ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kujiandaa na mechi zinazofuata. Kama ulivyoona mchezo tuliukamata kuanzia kipindi cha kwanza, lakini vijana utulivu wa kutumia nafasi kidogo ulikosekana. Kwa hiyo nawapongeza Stendi kwa huu ushindi ili tuweze kupata nafasi ya kujiandaa na mechi zinazofuata.
Mwalimu, ni mechi ya pili hii. Mechi ya kwanza mlipata sare, ya pili mmefungwa. Katika michezo miwili ambayo mtakiwa mkusanya alama 6, mmekusanya alama moja tu. Tafsiri hii haikupi shida kuelekea katika michezo inayofuatia na malengo makubwa kabisa ya timu?
Inatupa homework kwamba turudi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi, tuende kufanyia kazi zaidi mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo, especially kwenye mchezo huu.
Kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Na ni kocha Leonard Budeba huyo ambaye leo hali haijawa nzuri kwenye mchezo huu, na baada ya sare mbele ya Geita Gold leo hii anakutana na kipigo kutoka kwa Stand United. Baada ya hapo tuzungumze na kocha Abdul Mingange. Umekuwa ni mshindi wa tatu mfululizo na mshindi wa pili na ushindi wa pili akiwa away. Siri yako ni ipi kocha Abdul Mingange? Ushindi wa pili ukiwa away.
Kwanza ni vijana kuelewa kwamba championship ni mechi ngumu. Wanapocheza ugenini lazima nidhamu iwe hali ya juu. Kama ulivyoona mchezo ulikuwa ushindani, lakini nafikiri walikuwa wanajaribu kwenda na jinsi ambavyo refa anachezesha, na bahati nzuri tungewafunga mapema ingetusumbua sana, lakini tuliwafunga kipindi cha pili, wakatulia, kwa sababu vurugu zote zilizotokea unaona kabisa walikuwa wametulia, bado walikuwa wanacheza katika mwelekeo ambao nilikuwa nimewaagiza.
Dakika za mwishoni mwishoni mnaonekana kuzidiwa. Kuna maelekezo yote ambayo uliwapa vijana wako kwamba twende tukalinde tulichokipata na kuacha Mbuni waweze kuutawala mchezo kwa kiasi kikubwa?
Sahihi kabisa, kwa sababu ukishakuwa kwenye mpira wenye pressure namna hii, lazima muwe na watu wengi nyuma, kwa sababu makosa atakuwa machache, mnaweza kuokoa mpira, na hicho ndio walichokifanya, na nafikiri ndio kilichotuletea ushindi huu.
Kila la heri.
Asante sana.
Lakini ni alama 9 kwenye michezo mitatu. Kocha, hii inakupa hope, tumaini kiasi gani kwamba malengo yenu msimu huu yanaweza kutimia?
Bado sana, bado sana. Ni mechi tatu tu. Mimi nafikiri tumuombe Mungu tuwe tunapata riziki ya goli moja moja, basi atakapotaka mwenyewe Mungu basi tunaweza tukategemea labda kusogea mbele.
Vijana wako wanasikia wakishangilia wakisema na bado nyumbani. Wanamaanisha kitu gani?
Wana maana bwana mcheza kwao hutunzwa.
Kila la heri.
Asante sana.
Naam, ni kocha huyo Abdul Mingange, lakini pia yuko nahodha wa kikosi cha Stand United. Bwana, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa vipi?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu ila tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Wewe ni nahodha, mkiwa uwanjani vitu gani mnavizungumza na wenzako? Mlionekana kuzidiwa zaidi. Uliwatuliza kiasi gani wachezaji wenzako kwamba sasa tunatakiwa kulinda tulichokipata?
Ya, kikubwa tulikuwa tunafuata game plan ya mwalimu na mwalimu alituambia tupo ugenini. Kwa hiyo kuzidiwa kupo mkiwa ugenini, lazima mkubaliane na hiyo hali, tucheze, tupambane mpaka mwisho.
Ndio tulichokifanya.
Baada ya kupatikana kwa penalty, kuna jambo ulikwenda kuzungumza na golikipa?
Uzuri golikipa wetu ni mzoefu na kutoka mchezoni, hata kama ilipatikana penalty alijua ni kawaida ya mchezo na ni moja ya mchezo, na ameplay kwa pati yake, ametusaidia kwa kweli.
Kila la heri.
Amina.
Naam, ni nahodha huyo wa kikosi cha Stand United wakisema walikuwa wamejipanga vizuri, na tuzungumze na golikipa hapa Ismail ambaye ameondosha mkwaju wa penalty. Ismail, ulikuwa unafikiria nini kwenye mkwaju wa penalty ambao umepatikana mwishoni kabisa wa mchezo?
Kwanza nilituliza akili cha kwanza, kwa sababu unajua game ilikuwa na pressure kubwa. Nilituliza akili, nikawaambia wachezaji wenzangu watulie, naweza nikawasaidia. Hivyo.
Na unamfahamu aliyekwenda kucheza ile penalty ama ulishawahi kukutana naye na kufanya homework kwamba ni mchezaji ambaye anacheza penalty kwa kiasi hiki?
Hapana, simfahamu, ndo nakutana naye mara kwanza hivi. Yaani ni maelekezo tu ya mwalimu, nilitulia. Maelekezo ya mwalimu nilitulia. Alinielekeza jinsi ya kucheza penalty, nikatuliza kweli, nikamsikiza mwalimu alivyoniambia, ndio vile nimecheza penalty.
Unaonekana kuwa na utulivu mkubwa sana unapokuwa uwanjani. Mazoezi yako binafsi ambayo unayafanya kukupatia huo ubora mkubwa uliokuwa nao ni yapi?
Mazoezi binafsi nafanya, sema cha muhimu nazingatia sana muda wa kupumzika na maelekezo ya mwalimu na kujituma kwenye kazi yangu hii, basi ndio Mungu ananijalia nacheza vizuri hivi.
Clean sheet tatu unazo. Ina maana gani kwako kama mchezaji na kama golikipa?
Inanitia motisha nizidi kupambana kwa sababu kama inawezekana hadi sasa hivi mechi mfululizo tumepata pointi 3 hizi mechi mfululizo na clean sheet 3 nazo sasa hivi, namshukuru Mungu na nitazidi kupambana na inanipa chachu zidi kupambana nizidi kufika mbali.
Una ndoto za kutoa tuzo ya golikipa bora mwisho wa msimu?
Hiyo ni ndoto ya kila mchezaji au ni ndoto ya kila kipa. Hiyo ni ndoto yangu, nataka timu yangu niipe pointi kama hivi na mimi niipe malengo yangu mwenyewe, mafanikio yangu binafsi.
Kila la heri.
Asante sana.
Ismail huyo ambaye leo amefanikiwa kung'ara kwenye mchezo huu wa raundi ya tatu NBC Championship League. Mambo si mazuri sana kwa kikosi cha Mbuni Football Club ambao baada ya kucheza michezo mitatu wamekusanya alama 4 tu. Tupate nafasi ya kuzungumza na moja ya mchezaji hapa wa kikosi cha Mbuni Football Club. Imekuwa vipi mpaka sasa? Mambo si mazuri na hii inawapa shida kwa kiasi gani? Bwana, baada ya sare leo mmefungwa. Hii ni shida kiasi gani inawakuta na malengo yenu mliojiwekea yanaonekana kutokufikiwa katika michezo hii miwili? Mnajipanga vipi nyewe kama wachezaji?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Malengo bado hayajavunjika sababu mechi bado zipo nyingi sana. Kwa hiyo tumefungwa leo sio ndo mwisho wetu. Kwa hiyo tutajipanga upya, malengo yapo pale pale tu.
Nyinyi kama wachezaji haiwavunji moyo kucheza michezo miwili mkiwa nyumbani, mmoja mnatoa sare na mwingine mnafungwa?
Hatujivunjika moyo sababu mtu ukijiandaa vizuri unashinda sehemu kokote. Kama wao wamepata pointi ugenini na sisi tunaweza kupata pointi ugenini vile vile. Kwa hiyo malengo pale pale, kwa hiyo bado tunakuwa na moyo, tutajiweka sawa, tunaomba atakuwa sawa tu.
Wachezaji wa Stand United baada ya mchezo kumalizika, niliwasikia wakiimba na wakisema kwamba bado mtakuja nyumbani. Hizi kauli nyinyi zinawapa chachu kiasi gani?
Sisi hatutushiki sababu wao wameshinda na sisi tunaenda kushinda kule kwao. Kama wamepata pointi 3 kwetu na sisi tunaenda kuchukua kule kwetu, tunarudisha pointi 3.
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Kutoka hapa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume Arusha, mchezo wa raundi ya tatu NBC Championship League ambao umekutanisha kikosi cha Mbuni Football Club wakifungwa goli 1-0 na Stand United. Hivyo sasa Mbuni wana alama 4 baada ya michezo mitatu na Stand United wamekwea mpaka kileleni baada ya michezo mitatu wakiwa na alama 9. Mimi ni Yasin Abubakari Majengo.
NBC Championship League 2024-2025.